Hello, hi guys. Damari here, call me Dami. Nimekuja leo na hiyo style hapo kama unavyoiona kwenye picha, inaitwa Invisible Locks. Hope kila mtu ameiona huko mitandaoni ikitrend wherever, maybe TikTok, Instagram, kokote pale. Lakini ndio hivyo inaitwa Invisible Locks. Hii imetokana na nywele ya wale wanaotengeneza dread. Mara nyingi huwa wana style hivyo, kwa watu wakafikiria kwa yule ambaye hana dread anaweza ka style hiyo nywele na akapendeza. Yes. Suluhisho ni kwa kutumia Afro Kinky ambayo nimejaribu kuitumia hapo. Nimetumia Afro Kinky ya Angels, lakini zipo za aina tofauti tofauti. Ni choice yako tu wewe mwenyewe unataka kutumia brand gani. Kikubwa tu iwe inachamuka vizuri na haikuchoshi, utaweza kuisukia vizuri. Okay? Sasa hiyo hapo ni njia rahisi tu ya kufanya usuke kiurahisi na isifumuke haraka, ukae naye muda mrefu. At least wiki 3. Unaona? Hapo sasa nilichokifanya ili kuweza kuonyesha, manake huwa ni kibutu alafu kinakuwa kimegawanyika katikati, kinakuwa kama na kanjia. Na hisi watu wanaojua Invisible Locks, maybe unaweza ukaenda uka Google, ukaenda TikTok, uka search hashtag Invisible Locks, utaziona zinakuja. Unaonaga kuwa kibutu lakini kama kimegawanyishwa mara mbili alafu kimeshikiwa nywele moja. Ndo kama hivyo. Kwa hiyo cha kufanya mimi nimeamua nitumie mbinu ya kukichukua kile kibutu na kugawanya katikati and then na kifunga vizuri kabisa na hiyo Afro Kinky kidogo sana. Unachukua Afro Kinky kama kauzi. Then unakifunga upande mwingine na upande mwingine pia unakifunga kama ulivyokuwa umeona hapo mwanzo nilivyokuwa nakifanya. Then hiyo Afro Kinky nimeichambua na nimeikata kama kwa wanaojua Afro Kinky ilivyo, nimeikata katikati. Then nimeichambua chambua ionekane na muonekano wa nywele, then nikaa nachambua na I mean, nikawa na twist kwa kuongeza. Kadri ninavyoendelea kusogea nywele naongeza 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 mpaka nafika mwisho. Then mwisho naenda kuitengeneza like bank note. Na hisi mnafahamu zile bank note inasukiwaga hata kwenye knotless, wherever zinavyokuwa. Huko chini unaifunga, unaifunga, haina haja ya kuchoma maji ya moto, haina haja ya kukata wala haina haja ya kuweka wimbi. Just ukifunga tu kama unavyoona hapo, unaringanisha, then unaizungushia kwa kurudi nyuma mpaka pale kinakwenda kuishia kile kincha cha mwisho kabisa. Unakuwa umeshamaliza nywele yako, mteja anaweza akapendeza kaenda mjini aslay. Kama hivyo. Sasa hapo nahisi nimeongea maelezo mengi, nitaenda kuonyesha kimsuko kingine jinsi nilivyofanya. As you can see, hapo ni mkopo na kifungo huko chini, huko chini vinakuwa kana vinundu kama vinavyoonekana. Jamani, nywele ni nzuri na ukisuka lazima upendeze, lazima uulizwe, lazima udamshi na unakaa muda mrefu na nyepesi sana. Haya, tusuke pamoja sasa. Hicho ni kibutu nimekata, nataka nikisuke nywele moja. Nimetumia jeli kama kawaida, jeli yangu ninayopenda kuitumia ni Morphos Waxing Gel. Hicho kibutu naenda kuganyisha hapo katikati kama unavyoona, lakini ikiwa imekolea jeli vizuri, lakini usimkandike mteja mijeli mpaka akawashwa. A little bit. Unaganyisha, nimeganyisha katikati mstari, then natenganisha kwa jeli upande huu na upande mwingine kama unavyoona, then naisokota like nataka ni ikae in form of dread. Naisokota na upande mwingine kama unavyoona hivyo, then mpaka hapo unaona kabisa zimetengana. Lakini sasa nikianza kutwist kwa hivyo, maana yake zitaki kufumuka. Hiyo nywele itawahi kunyanyuka mapema. Nimechukua hiyo Afro Kinky, unaona nilivyozichambua chambua, nimevikata vimekuwa vifupi. Then nikachukua kinusu chake hicho nilichokichambua na kifungia upande huu wa kibutu cha upande wa kulia. Nikimaliza kufunga na kifunga funga mpaka juu ambako sehemu ambayo nitakayoanzia kutwist. Nikimaliza naenda kufunga tena kibutu hicho kingine cha upande wa pili. Utaenda kuona unachoenda kukifanya. Angalia na nimekizungusha, nimekiviriga, then nakifunga kama hivyo. Unaweza ukatumia njia yote ya kufunga itakayokuwa rahisi kwako, lakini mimi nafunga hivyo. Ukiangalia vizuri utaelewa nilivyofunga, nikakaza kabisa. Then nakuja cha upande wa pili kama kawaida, nakizungusha. Lakini hakikisha kwamba hii nywele, kwa sababu ni nywele ambayo mpaka kwenye ngozi inaonekana, make sure mistari inaonekana vizuri, inanyoka. Yaani usipindishe, nywele inakuwa kwenye mpangilio mzuri. Ukipindisha itaonekana kituko. Kwa hakikisha kwamba nywele imenyoka vizuri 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 kama unavyoona hapo nilivyozipangilia. Mteja anapendeza. Haya, nini kimetokea? Nikachukua cha upande wa huku nikakipitishanisha na cha upande wa huku, nikaanza kutwist njia mbili.
Na twist njia mbili kwa kuanza na nywele ya mteja ili isitune chini. Ukianza tu kuweka marasta itatuna chini. Kwa hapo napita sasa kwa kuongeza. Nachukua ka afro kinki kidogo, anachambulia mwenyewe, then naongeza, naendelea kutwist. Nachukua kingine kama unavyoona hapo, naongeza, naendelea kutwist. Kama haujaelewa jinsi ya kuongeza rasta kwenye twist, unaweza ukacomment hapo chini ukaniambia kwamba mimi sielewi jinsi ya kuongeza rasta kwenye twist. Then the next video naweza nikaelekeza. Although kuna watu wamedai vitu vingi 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 vingi. Jamani, na nimewasikiliza na nimeona comment zenu, nitaleta video as mlivyo request. Nitaleta, msichoke kusubiri, ila lazima nilete. Okay? Kwa hapo kama unavyoona naendelea kuongeza ili iendelee kujaajaa, kwa sababu hizo nywele ni chache sana kichwani. Kwa at least unazifanya ziwe nene nene ndo zinapendeza. Vikiwa vyembamba vitaboa. Kwa fanya iwe nene kadri inavyozidi kwenda chini, lakini lisiwe linene, yani chini imeanza chembamba afu chini liwe linene, hapana. Hakikisha kwamba inakuwa tu na mvuto kama unavyoona hapo nilivyozifanya zingine. Kama kawaida, lakini ukitwist hakikisha kwamba inakuwa ndefu as much as you can, ule urefu ambao unajua kabisa ukija kukunja utapata kadunguri kako ka bantu knot ka chini kanakaa vizuri na kanapendeza, na lisiwe lidunguri linene sana kwa sababu litaboa. Itakuwa sasa yani kama itakuwa kituko. At least iwe size ya kawaida. Utaona, ngoja tuendelee kusuka. Haya, sasa hapo nimefika mwisho. Kwa ninachokifanya nimeenda nimelinganisha na hiyo nywele nyingineo. Baadaye nakuwa na sokota hapo, kamera haijakaa vizuri lakini nahisi mtakuwa mnaelewa ninachokifanya. Nasokota kwa kwenda juu, yani naivirigisha, naizungushia kwenye hiyo nywele yenyewe kwa kupandisha juu taratibu mpaka kale kancha ka mwisho kabisa. Nahisi hapo mmeona, na kifunga mpaka kale kancha. Uzuri wa Afro Kink huwa inashikana, yani kadri unavyokifunga inajifunga hivyo hivyo. Kwa usihofie kwamba eti sijui itajiachia, sijui itafanya, hapana, haiwezi kufunguka, yani itabaki hivyo hivyo. Hope you guys mmeelewa vizuri. Kama hamjaelewa unaweza ukarudisha nyuma ukapeleka kwenye slow motion na ukaona jinsi nilivyosuka. At least hata kwa kamoja kaelewa vizuri. Kama huwezi jinsi ya kupangilia unaweza ukacomment hapo chini, nitaonyesha jinsi nilivyopangilia, nilivyokata hiyo mistari na inatakiwa mistari mingapi kichwani, nitaielezea vizuri. Bye.